Vikundi vile vilivyopita pita hapa, wengine walikuwa wanaigiza, lakini sio igizo, walikuwa wanatoa somo. Nyi muda wenu wa kuoa bado, hata kulea mwana bado. Hakikisheni mkasome, mfanye makubwa zaidi ya sisi, zaidi ya wazazi wenu, zaidi ya walimu wenu, mfanye makubwa ili kesho tupate marais hapa, ili kesho tupate madaktari hapa, ili kesho tupate wakuu, ili kesho tupate madisi hapa. Mungu awabariki sana. Ninachokiamini kupitia mwezi huu mtukufu, mwezi wa Ramadhani, ninapoamini kupitia mwezi huu Wakristo nao wamefunga Krisma, ninaamini mtihani huu mtafanya vizuri sana. Na tukizingatia dini zote tuko kwenye ibada na kila mtu anaomba, shetani Mtinko Sekondari hawezi kugusa hata mguu wake. Na leo Watanzania tuko hapa tunazungumza na Watanzania sekondari ya Mtinko. Tunahitaji sekondari hii ambayo Watanzania wote wako hapa. Tunahitaji tarehe 2 wanafunzi wote waamke wakiwa na afya njema, wana akili zao timamu, na majibu wanayaona muda wote hapa. Wakifanya hivi majibu yanaonekana. Na kila mmoja aliyefika hapa, wazazi na wanafunzi wengine, wageni wa heshima, wageni waalikwa mlioko hapa, kila mmoja aweke dua yake, tuhakikishe wanafunzi hao wanafanya vizuri. Mheshimiwa mmoja alisema mwaka huu mmechangamka, mmechangamka vizuri. Kuchangamka kwenu ninaamini mtafanya vizuri. Na mnapoondoka msiwasahau walimu wenu. Msiwasahau, chukueni namba za simu. Mwisho wa saa bado kuna vitu ambavyo mtaendelea kujifunza kupitia walimu. Mnapoendelea kwenda chuoni, sio kwamba yule mwalimu wa darasa la kwanza ama yule wa chekechea yule sio mwalimu tena. Mwakumbuke walimu wenu kuanzia moja mpaka mwisho. Hapo utafanikiwa. Hiyo ndio siri ya elimu. Usimdharau, na usimdharau mzazi wako. Ukimdharau mzazi wako, hata usome namna gani, hautafanikiwa. Na nyinyi kesho najua mtafanikiwa. Wazazi mko hapa. Nataka nizungumze na wanafunzi dakika moja. Dakika moja nataka nitumie hivi. Kuna mzazi mmoja aliteseka kuhakikisha anasomesha mtoto wake, akamfundisha kuanzia shule ya msingi, sekondari, chuoni, kamaliza, kaajiriwa kazi kubwa ya serikali. Alivyoajiriwa hiyo kazi kubwa ya serikali, siku moja akakubaliana, akaamua sasa kuwa kama yule bwana alivyosema. Kaenda kumpata mrembo mmoja mzuri sana. Mazingira ya kijijini kwao yalikuwa magumu sana. Na mama alivyomsomesha, amemsomesha kwa pombe za kienyeji. Zile mitukuru mnazijua wenyewe, kila mtu anaujua. Alipopata ajira, mshahara wake ukawa mkubwa sana. Kawa analipwa hela nzuri sana. Siku moja bibi yake, mama yake akaamua kusafiri kwenda Dar es Salaam kumwangalia hali yake na anavyoendelea. Alipoenda pale akagonga hodi hodi. Akatuma mtu anayefanya kazi naye, mtu wa kazi, hebu kaangalia nani anagonga pale. Akaambiwa kuna mbibi moja kaja kamenyonga kana kama kipofu kipofu hivi. Ametokea wapi? Sijui ana maziwa hapo ameyaweka pale, maziwa yenyewe naye sijaelewa elewa. Inawezekana ni mchawi. Inawezekana ni mchawi. Akamtuma mke wake, hebu nenda kamwangalie. Akamwambia yule wala mimi wala sijahangaika kumfahamu kabisa. Amejifunika funika nguo zile za kaniki zile nyeusi nyeusi, mimi sijamuelewa kabisa. Sisi tunaopata kazi nyie. Yeye akatoka. Alivyotoka akaenda muangalia, wewe rudi, unaniadhiri nini? Kwa nini unakuja bila kunipa taarifa? Rudi haraka. Hataki hata mke wake sasa amuone vizuri na yule mfanyakazi wake amuone vizuri. Rudi, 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 rudi.
Nimekosea kuja, nyumba yangu ni nzuri, nina geti safi, watu wanakuja wakubwa, walioajiriwa kama mimi, ni maafisa kama mimi. Mashehe mnasema inna lillahi, shida. Nyinyi. Baada ya hapo mama kaondoka. Kaondoka zake kwenda kijijini, akawa analia kweli kweli. Mimi mtoto huyu, Antoni huyu, nimemzaa mimi mwenyewe, nimemsomesha mimi mwenyewe, leo naenda kwake ananifukuza kama mbwa. Yule mama aliomba dua, dua yake ndani ya muda mfupi yule kijana alifukuzwa ndani ya masaa 24, kafukuzwa. Mke aliyemuoa alikuwa naye na cheo kafukuzwa, wakatengana na hiyo ndoa ikavunjika, na huyo mfanyakazi wake kaondoka, na ile nyumba aliyokuwa naye amejenga kaiuza. Sijui mnanielewa? Mnanielewa? Mnanisikia? Hama jamaa ilisikika kabisa. Kwa hiyo kilichotokea ndio hicho. Huyo mzazi wako huyo, nina maana hakikisha unakuwa karibu na mzazi wako. Hakikisha unampenda mzazi wako. Ametoka Kahama, ametoka Simiyu, ametoka Mbeya, ametoka Tabora kwa ajili yako, anakuhangaikia. Mwisho wa siku utakuja kumkataa. Sisi vijana, sisi watoto tuna tabia. Niwaombe sana, hizo tabia ziacheni, endeleeni kuwaheshimu wazazi wenu mpaka mwisho wa siku. Kama kumbadilisha mzazi wako hutaweza kumbadilisha hata iweje. Hata uambiwe tafuta mzazi wako aina gani, hutampata. Mzazi wako ni mzazi wako. Malizia kwa kusema niwashukuru sana wazazi ambao wamejitokeza kufika hapa. Alafu pia sisi wanaume saa zingine ni shida. Ndio maana saa zingine pesa zinapitia kwa kina mama. Hapa wazazi waliotoka mikoani na waliofika kwa ajili ya watoto hawa ni akina mama wengi. Simameni tu akina mama ambao umetoka kwa ajili ya watoto wenu, simameni alafu niwaone. Simameni wote, mgeni rasmi nataka waone. Safi sana, pigeni makofi mengi. Haya, akina baba ambao mmetoka kama mimi sasa mko wapi? Simameni na nyie. Wako wanane tu. Hongereni sana bwana, nyinyi mmefanya vizuri. Lakini kuna watu wanarudi nyuma, hawataki kukutana na watoto wao wapo.